Yes, mambo vipi everybody? Mimi naitwa you already know. Karibu sana, hii ni Trending Buzz Nje ya Box TV, au sio eh? Sasa hapa P Diddy ameweza kuripotiwa kugoma kuchukua dhamana yake kwa makusudi kabisa. If you recall, rapper P Diddy aliweza kukamatwa Septemba 17, lakini baada tu ya kukamatwa aliomba dhamana na akanyimwa. Lakini pia siku inayofuata, yani Septemba 18, aliomba tena dhamana na akakataliwa pia. Akaja kuomba dhamana Novemba 27, lakini dhamana hiyo ikatupiliwa mbali pia. So P Diddy jana ameweza kuripotiwa kugoma kuchukua dhamana hiyo, na yeye ameamua kubaki gerezani mpaka Mei 2025. Najua utakuwa unafahamu nini ambacho kimemfanya P Diddy aingie gerezani eh? Mambo ya unyanyasaji wa wanawake, unyanyasaji wa watu kijinsia na vitu kama hizo. So moja kati ya story ambayo imeenda viral this week ni kumuhusu mtoto wa mwigizaji kutokea kule Marekani, Will Smith, yani inamzungumzia Jaden Smith ambaye yeye ameweza kuweka wazi kwamba hapendi jinsi ambavyo anaishi na baba yake, au sio bwana? Baba yake amekuwa akifanya vitu vingi vingi sana ambavyo Jaden amekuwa hapendezwi navyo kabisa. Jaden pia ameweza kuweka wazi kwamba kipindi ana miaka 4 tu baba yake alikuwa akimchukua na kwenda kuhudhuria kwenye party ya Diddy, yani white party, au sio bwana? Kitu ambacho watu wengi wamekosoa kwamba inakuwaje mtoto mdogo kama yule nao unamuingiza kwenye show kama hizo, au sio bwana? Jaden pia ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba baba yake anahusika kwenye moja ama miongoni mwa matukio ya kunyanyasa vijana wenzake ambayo alikuwa anafanya P Diddy. Kama unafuatilia vizuri, upo ukaribu mkubwa sana kati ya P Diddy na Will Smith, na amekuwa amefanya kazi kwa muda mrefu mno. Sasa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akishiriki kwa kiasi kikubwa sana kuchukua watu kumpelekea P Diddy kwa ajili ya kufanya mambo ya hovyo, basi Will Smith pia anahusika kwenye mambo hayo. Moja kati ya wahanga ambao watu wengi sana wamesikitika mno ni msanii Justin Bieber ambaye yeye pia amenyanyaswa kijinsia, lakini pia kuna mambo ambayo amefanyiwa na P Diddy sio mazuri mno. Ukiwa unakumbuka vizuri, Diddy ni miongoni mwa wasanii ambao wamesababisha au wamepelekea Justin Bieber kufikia pale alipo. Mafanikio yote ya muziki na kila kitu kibiashara na mambo yote ambayo anafanya Justin Bieber, P Diddy ana mchango mkubwa sana. Lakini ukumbuke tu kwamba Jaden Smith na Justin Bieber ni watu wa karibu mno. Umeona? Hata ukiwa unaangalia ngoma za mwanzo kabisa za Justin Bieber utakuwa unamuona kabisa kwenye video Jaden Smith. So watu wamesema kwamba aliyechangia Justin Bieber kuweza kufanyiwa mambo mabaya, Will Smith pia anahusika. Umeona bwana eh? Kama umepata bahati pia kuangalia ile ngoma ya Yummy, wakati Justin Bieber anashoot ile video alishindwa kuendelea kufanya shooting, au sio bwana? Alikuwa analia kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo amezungumza kwenye ile ngoma, na nafikiri alikuwa anamgusa na kumkumbusha mbali sana Justin Bieber. Diddy sio tu kwa vijana, bali zipo video clip nyingi sana ambazo zinamuonesha na kuthibitisha kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo mabaya kwa wanaume wenzie, lakini pia kwa wasichana pia. Hii hapa ni video ambayo inamuonesha Mike Tyson wakiwa anafanya interview, anamtoa mkono P Diddy kwenye moja ya interview na kuonesha kwamba hataki mazoea na P Diddy. Yaani kwamba Tyson alikuwa anajua kabisa mambo anayofanya P Diddy. Hebu cheki kidogo alafu tuendelee na story. Watu walidhani kwamba Diddy akienda gerezani ataishi maisha magumu sana, lakini imekuwa tofauti mno. Diddy kule anaishi kama mfalme, au sio bwana, au mwana wa mfalme, au sio? So selo ambayo yeye analala huwa anatandikiwa, anafanyiwa kila kitu ikiwemo kupewa vinywaji, kulishwa chakula na vitu kama hivyo. Hiyo kitu ambacho kimempelekea ahamishwe gereza, yani upande wa gereza ambao wafungwa wanakaa, yeye akai, anakaa sehemu nyingine kabisa, upande wa pili wa gereza. Watu wakawa wanafanya fujo sana, wanamgombania Diddy, kila mtu anataka kukaa na Diddy na vitu kama hivyo. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wanakaa naye selo moja alishafanya interview na kuweka wazi kwamba Diddy mule ndani ni kama mfalme ama mwana wa mfalme, anaishi maisha ambayo hata watu ambao wanaishi uraiani yeye kule aishi, anaishi maisha mazuri kuliko hata mnavyodhani na vitu kama hivyo. Hebu nipe mtazamo wako. Mimi naitwa Mido Brain bwana, hii hapa ni Trending Buzz ya Nje ya Box TV. See you next time. Bye bye. Easy. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ambayo natumia Nje ya Box TV.